Mechi ya Yanga kwetu ni kama mazoezi, ni maneno ya Azim Dewji, ambapo mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Mzee Azim Dewji anasema mechi dhidi ya Yanga kwa Simba ni sawa na mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa dhidi ya Al Masry katika hatua ya robo fainali, ambapo Azim Dewji ambaye ni babake na Mo Dewji ameweza kutoa tathmini yake kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Machi 8, ambapo anadai kwamba katika hiyo mechi ni mechi ambayo itawafanya Simba uweze kujiweka sawa kuelekea kwenye mechi ya robo fainali ambayo itafanyika dhidi ya Al Masry nchini Misri, ambapo anadai kwamba hiyo mechi kati ya Yanga basi wao itafanya kama wao wanafanya mazoezi, kwa kuwa itawapa picha halisi jinsi gani ambavyo wanaweza kukutana na klabu ya Al Masry kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azim Dewji ambaye yeye ni mfadhili wa kwanza au mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba, basi ambaye mpaka sasa ni mwanachama wa klabu hiyo, ameweza kutoa maoni yake hiyo kuelekea kwenye hiyo dabi na kudai kwamba kama Simba watafanya vizuri, basi itawapa mwanga na picha ya kwamba ni nini ambacho watakifanya dhidi ya Al Masry ambayo ni timu inaonekana kuwa tishio kwa hapa bara la Afrika ukilinganisha na timu ya Simba ambapo watamenyana kwenye klabu kwenye kombe la shirikisho hatua ya robo fainali. Azim Dewji aliweza kutoa maoni yake hayo kuelekea kwenye hiyo dabi ambayo itapigwa Machi 8 huku ikikutanisha miamba miwili ya soka barani Afrika, yani Simba pamoja na Yanga, huku akidai kwamba mechi ya Yanga kwa Simba ni mazoezi kimataifa, yani Simba anavyocheza na Yanga basi itawapa kama ni zoezi ili waweze kujifua vizuri na kujiweka sawa jinsi gani ambavyo watakutana na timu za kimataifa, hususan hii ambayo watakutana kwenye robo finali ambayo ni Al Masry, ambayo watakutana kwenye robo finali na klabu ya Simba ili kuweza kumpata mshindi ambaye ataweza kwenda hatua ya nusu finali. Ikumbuka sasa mpaka sasa Simba ameshaingia kwenye mashindano ya CAF mara sita kwenye robo finali. Endelea kufuatilia.